Mheshimiwa Rais na mama wa taifa, ukitaka kujenga mama lazima pia uangalie afya mama. Kupatia mama uwezo pia lazima afya yake iwe sawa, ili mama apate nafasi ya kwenda mkutano ya chama, apate nafasi ya kwenda mkutano ya kuchangisha, na apate afya ambaye itamfanya aendeshe biashara yake. Na kama hatutakuwa na afya njema, basi wamama wengi hawatakupata hata nafasi ya kuchunga familia. Ndio Mheshimiwa Rais, wizara yetu ya afya imehakikisha ya kwamba kila mama katika nchi yetu anapata ile tunaita basic essential health services, na apate hiyo basic health services bila kupata changamoto kutoka fedha. She must not get financial burden. Ndio Mheshimiwa Rais, ulipoanzisha Taifa Care, bima ya afya ya SHA, Social Health Authority, ulituambia, na kama wizara tunahakikisha ya kwamba mama wa Kenya ama wamama wa Kenya lazima tunatilia manane their reproductive health. Tunaangalia wakati wamekuwa wajawazito, zile clinic ya antenatal ambaye care wanahitaji, tunaangalia lazima wajifungue katika pahali zahanati za kiafya ambaye ni kisawasawa, na baada ya kujifungua postnatal tunahakikisha yeye na mtoto wake wako sawa. Ndiyo tukaanzisha katika nchi yetu ile inaitwa Linda Jamii. Linda Jamii katika SHA ni ile ambaye mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba afya ya mama na watoto wake wameangaliwa kisawasawa. And we will make sure, Your Excellency, that katika nchi yetu hakuna mama atakufa wakati anajifungua, na hakuna familia nchi yetu itaenda hasara kifedha wakati mama ambaye ni mjamzito anajifungua. Ndiyo tumeanzisha leo, Mheshimiwa Rais, katika UHC bima ya afya ya nchi nzima, Universal Health Coverage. Ulianzisha ile inaitwa Primary Health Care, na serikali yako katika bajeti ya mwaka huu ikaweka bilioni 13, na hiyo ndio tunaambia hawa mama, na tulikuwa na tent kubwa ya SHA tangu hawa mama walikuwa hapa. Primary Health Care, zile zahanati za afya karibu na mahali wa mama wanaishi, wanafanya biashara, dispensary, health center na sub county hospital. Zile magonjwa ambayo ni za kawaida, homa, malaria, ile unaenda hospitali na unarudi nyumbani kwa biashara. Hizo magonjwa ukienda hizi zahanati ya primary health care zile za chini, na gavana wa Nairobi yuko hapa, kwa sababu nyingi ni za serikali zetu za kaunti, hizo huhitajiki kulipa, ni bure. Unaenda unajisajili SHA bila hata kulipa ile premium. Unaenda hospitali, unaona daktari, unaenda kwa lab, kwa pharmacy, unapewa dawa, unaenda nyumbani na usiulizwe pesa, sababu hiyo pesa ni ile pesa serikali ya Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha na Bunge tumeipewa, na bima ya afya ya SHA ndiyo ina reimburse to all our public, private and faith-based facilities. Mheshimiwa Rais, pia kupitia serikali Ndiyo ulianzisha. Tuna ile inaitwa sponsorship ambayo wale wa Kenya indigents, wale hawajiwezi, wazee wakonge, wamama na wazee, walemavu, watoto mayatima, wote kupitia serikali kuu, na wewe ulianzisha zaidi ya Wakenya milioni 2 familia wamelipiwa na serikali ya Mheshimiwa Rais. Magavana wetu, wabunge wetu wengi, na tuna bado tunawaongelesha wazidishe, ili watu wale indigents, the most vulnerable section of our society, wasikose afya, wasikose kutibiwa kwa sababu hawana pesa. Ya muhimu pia, Your Excellency, ni our teenage mothers, our young teenage mothers. Nataka nitangaze hapa, kufikia sasa zaidi ya wamama teenage mothers 25,000 wamelipiwa na bima ya SHA wakati wanaenda kujifungua. Kabla ya kujifungua wanaangaliwa prenatal, delivery na postnatal. Na imegharimu serikali na bima la SHA milioni 226. Lakini tunahimiza wamama wetu ambaye wako hapa, magavana wetu na viongozi wetu, tuko na wamama teenage mothers karibu 400,000 katika nchi yetu, na hatusemi tunataka tuzidishe teenage mothers katika nchi yetu, lakini ni watoto wetu na lazima tuwashughulikie watoto wetu. Ningependa wamama wetu, mkirudi nyumbani, mkiona mtoto wetu amepata mimba kwa sababu tofauti, tafadhali wakati wa kujifungua na kabla, mwambieni bima ya afya itawalipia kila kitu bure. Muwapeleke, ile wanahitaji tu ni kubeba ile birth certificate. Social Health Authority SHA itawapatia hawa identity card ambaye ni yao binafsi. Mheshimiwa Rais na mama wa taifa, unajua ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambaye ina wakera wa Kenya wengi sana, na kupitia wizara na kupitia ushauri wako, cancer package katika Social Authority ilikuwa kwa mwaka 550,000, lakini juzi ukihutubia bunge ulituambia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwezi ujao tuizidishe juu ikuwe 800,000 ili Wakenya wengi ambaye wanaugua ugonjwa wa saratani wafaidike, na hasa wa mama. Ile ugonjwa ya saratani sana inasumbua wamama ni ile inaitwa breast cancer, saratani ya matiti. Mheshimiwa Rais, nataka nitangazie nchi, tumeingia mkataba na kampuni kubwa ya duniani inaitwa Roche ambayo inatengeneza madawa ya saratani ya matiti or breast cancer, na kila session hiyo dawa ilikuwa inauzwa 120,000 session moja, lakini kwa mazungumzo na MOU tumeingia na hiyo kampuni kama Wizara ya Afya, nataka nitangaze ya kwamba leo katika nchi yetu hiyo dawa inauzwa 40,000 kutoka 120,000, na tunazungumza na zile pharmaceutical companies dunia mzima ili tufanye na tuboreshe na ikuwe sawa afya ya wananchi wa Kenya. The universal health coverage is premised on four principles. It must be accessible, it must be affordable, and it must have the element of equity. Mheshimiwa Rais, Leo katika nchi yetu Wakenya wengi ambaye ni wa chini kama hawa mama wafanya biashara wanaweza kuenda hospitali zetu kubwa sana, Aga Khan, Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital, Kenyatta University. Vile wadosi walikuwa wanaenda, ilikuwa mahospitali ya wadosi pekee, lakini social bima ya afya ya SHA imeleta usawa katika nchi yetu, Mheshimiwa Rais na mama wa taifa, ili hawa mama ambaye umesaidia, umewa lete pamoja, umehakikisha ya kwamba the empowerment program, uplifting their economies, uplifting, making sure that they take charge of their own life as a government under the leadership of the president and his universal health coverage and Taifa Care. We want to assure you, our First Lady and our President and the people of Kenya, that today more than 27.6 million Kenyans have registered with the Social Health Authority. More than 6 million Kenyans have accessed the primary health care, and more than 110 billion shillings worth of resources have been mobilized by the Social Health Authority in the last 13 months. Not even half of what the former NHIF collected. Kwa hayo, Mheshimiwa, kwa niaba ya Wizara ya Afya, Your Excellencies, we want to reaffirm our commitment to prioritizing our women's, girls, and children's health and build a health system that empowers families. To every woman here today, our First Lady, when you save, when you invest, and when you grow your business, the government of Kenya and our president is working to keep you healthy and to protect your families from the burden of medical costs, so that your earned resources, hard-earned resources, will go into building your future. Mheshimiwa Rais, kumalizia, niko na ma PS wetu ambaye wako hapa, nataka tu niwatambue. Tuko na PS wa watoto wetu Karia Gengo, tuko na PS Ann Wang'ombe ambaye ni PS wetu wa jinsia, na tuko na advisor wako katika masuala ya wakina mama, dada yetu Harriet Chigai. Asanteni sana. Sasa ni wakati wangu na wote tumshangilie mama wa taifa, our First Lady, the founder of this very progressive and historical empowerment program targeting our women, Mama Rachel Ruto. Karibu mama wa taifa.